Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa tiba za asili Tanzania, leo nimekuleteni somo hili, somo ambalo nishaelezea sana huko nyuma, lakini kuna maswali huwa nakuja kuulizwa katika WhatsApp na maswali mengine yanaulizwa katika njia ya message ya kawaida. Alikadhalika muda mwingine, alhamdulillah, muda mwingine huwa napigiwa simu na watu, lakini simu hizi zinakuja kwa sababu gani? Hizi simu zinakuja kwa sababu ya hili somo. Tulishawahi kuelezea somo linajulikana kwa jina la sanamaki au salamaki, ingawa jina lake halisi ni sanamaki. Sawa. Sasa hii sanamaki tumeelezea katika faida nyingi sana, tumezielezea. Sasa nikupe faida ambazo ni nne, ambazo ni nzuri zaidi za mwenye kutumia hii sanamaki. Faida ya kwanza salamaki kwa mtu ambaye tumbo lake limechafuka. Tumbo lake limechafuka kwa maana kwamba anaendesha. Tunapozungumzia kuendesha, tunakusudia mtu ambaye anaiharisha. Sawa? Mtu anaharisha, tumbo lake linaharisha sana, basi tumia hii sanamaki, ichemshe, then baada ya kuichemsha kunywa. Insha Allah hilo tumbo lako litakuwa lenye kukata, tumbo lako litakuwa lenye kutulia kabisa, ile hali ya kuharisha itaacha. Kinachotakiwa kufanyika ni kwamba kama umeweza kuharisha asubuhi, basi utachemsha, utakunywa asubuhi wastani wa nusu lita, mchana utakunywa wastani wa nusu lita, na usiku utakunywa wastani wa nusu lita. Au la hasha, mtu ambaye haharishi sana atumie glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, glasi moja usiku. Tumesema atumie hivyo kwa wastani wa nusu lita kwa yule mtu ambaye tumbo lake linaharisha kweli kweli, anatakiwa aondoe zile sumu, atumie kuinywa hiyo, insha Allah hilo tumbo litafunga. Sawa? Lakini kwa mtu ambaye tumbo lake sio lenye kuendesha, huyu mtu hapati choo, je, salamaki itamsaidia vipi? Hasa kwa mtu ambaye tunazungumza mtu ambaye ana siku mbili hajapata choo, hajaenda chooni kufanya ibada ya choo ile, sawa, kwenda kutoa haja, haja kubwa hajaitoa siku ya kwanza, siku ya pili. Au kuna mtu anakaa ana siku kadhaa hapati choo, au akienda kupata choo, choo kinakuwa ni kigumu sana, basi nenda kanunua hii salamaki. Utapotumia hii salamaki, insha Allah utapata choo. Sawa? Tumia kama nilivyoeleza mara ya kwanza, chemsha. Baada ya kuchemsha, kunywa nusu glass, ni kunywa nusu lita au kunywa glasi moja. Insha Allah hiyo hali yako itakuwa ni yenye kwa sawa, utapata choo. Zingatia tu, utapokuwa umetumia hii dawa, jitahidi sana, jirekebishe kula vile vitu ambavyo vyenye kutia hali ya choo kwa kigumu. Jiepushe kula vyakula vyenye kusababisha kupata choo kigumu, na badala yake jitahidi sana uwe mwenye kunywa ya zile juisi ambazo ni natural. Mfano, kachukua papai, tengeneza juisi yake kunywa. Chukua maembe, tengeneza juisi yake kunywa. Achana na vitu ambavyo vinatifisha tifisha, utakuja kuharibu mfumo wa tumbo. Hii ni faida ya pili ya hii salamaki. Lakini faida ya tatu ya hii salamaki, inatumika sana kubatilisha baadhi ya sihiri ndani ya miili yetu. Tunapozungumzia sihiri, tunakusudia uchawi. Kuna watu ambao wanalishwa uchawi ndani ya miili yao. Kuna watu ambao wanatembea na uchawi katika miili yao. Na jamani, ndugu zangu, wachawi wanaloga, wanaturoga, wanatuumiza kwelikweli. Inawezekana akatoka kana kwa mantilie kala chakula. Mama ntilie wengi waenda kwa wa kienyeji, wanachukua dawa, wanapikia na chakula, wanakula. Sihiri ile. Sawa? Ukiachana mantilie, unawezekana akatoka nyumbani kwako ukawekewa sihiri vile vile. Inawezekana kwenye shughuli mtu akawekea sihiri vile vile. Kwa uchawi upo kila sehemu. Sawa? Kishtakiwa uchawi ili uepuke vizuri zaidi, huwa unatumia dawa mara kwa mara. Tumia dawa kusafisha mwili wako mara kwa mara, kwa sababu hauepukiki. Utaepuka uchawi wa nje. Nyumbani kwako kuna mke wako, basi yeye anataka naye akufunge. Sawa? Mkeo anataka kufunge, usifanye chochote, usifurukute kwake, unafanyaje? Na mwisho wa siku sasa nyumbani kwako unapika msotojo, baada ya msotojo kula, akili yako inavurugika, mwisho wa siku kumbe sihiri ushaila. Na waganga wengi wa kienyeji wanawapa watu sana dawa za kuwafunga waume zao kupitia chakula. Chukua dawa hii, mpike kwenye chakula, weke hivi vile na hivi. Hiyo sihiri. Leo nitakuelezea sihiri moja. Kuna baadhi ya watu wa sihiri au wachawi hutumia hizi punje za njugumawe nyeusi. Utumie punje ya njugumawe nyeusi, inatengenezwa ile punje, Mtengenezaji anakuwa ni yule yule mke wako au mtu wako karibu. Kuna namna anaifanya, atapokuwa kashaifanya anakuja anaitoa, atapokuwa kashaitoa ile punje baadaye anaisagasaga, inatengenezwa na kwa unga wake. Ule unga anachanganya na dawa fulani, baada ya dawa fulani ule unga unachukua ule unga sasa, anakupikia mchuzi, anakuwekea kwenye mchuzi au chakula ule. Rafiki yangu, kila hiyo ni sihiri moja mbaya sana, limbwata moja baya sana. Watu ambao wengi wanalogwa, wanasahau wazazi wao, wanasahau ndugu zao kwa sababu kufanya sihiri kama hizo. Sasa sihiri hizo zingine utaziondoa vipi? Jitahidini ndugu zangu, kunyweni dawa. Ukisikia salamaki inabatisha sihiri, basi tumia salamaki. Ukisikia mkunazi inabatisha sihiri, basi tumia mkunazi. Ukisikia aya hizi ukiziandika kumtawakal Allah zinabatisha sihiri, basi tumia. Muhimu mwelekee Mwenyezi Mungu, na hizo sihiri zitakuwa ni zenye kuondoka biidhnillahi taala. Hiyo ni faida ya tatu. Tumesema faida ya kwanza ya salamaki kwa mtu ambaye anaharisha, akitumia tumbo litakata kuharisha. Kwa mtu ambaye aharishi apati choo, akitumia choo atakipata. Lakini faida ya tatu ni kwamba kwa mtu ambaye mwenye sihiri, kafanywa sihiri, kafanywa uchawi, kamezeshwa uchawi ndani ya tumbo lake, ima umelala usiku, umelishwa vitu vibaya, unaamka asubuhi unapiga mbolo tu manyama, aliyakuwa usiku umekula kisamvu au umekula maharage siku mbili, hujala nyama siku tatu nne, lakini unaamka unapiga mboli, nyama naitoa, nyama ile umeila vipi? Kwa maana ni sihiri tayari usharishwa. Sasa tumieni hivyo. Lakini faida ya nne ambayo ni nzuri zaidi kwa salamaki ni dawa mama ambazo ni miongoni mwa dawa ambazo zinaingia kwenye dawa nyingi sana za kutibia watu. Kwa hiyo unaweza kutumia salamaki design hiyo. Wakati wa swala ushaingia, ni kuombe tu kama bado ya subscribe, usahau kusubscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni faida ya salamaki katika kutibu baadhi ya maradhi mbalimbali. Ndugu yenu Al-Habib Al-Ustadh Yasin Ibn Suleiman. Lakini isitoshe tunaelezea hizi dawa, hii ni kama sadaka kwenu. Ukifahamu wewe, mfahamishe na ndugu yako na rafiki yako na jirani yako, insha Allah, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, mpaka ifike stage watu wenye maradhi ya sihiri, wenye maradhi tofauti tofauti kimaumbile wapate kupona kwa kumtawakal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio kutawakal kwa kumtegemea sheitani. Hakika sheitani huwaita watu katika maasi, huwaita watu katika njia ambayo yenye kuwapoteza watu, ili Mwenyezi Mungu asipate kuwarehemu. Ni kuombe tu kama bado ya subscribe, usahau kusubscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.